Anataka kuwa nini? Mkubwa. Akiwa ndani ya tumbo anafikiria vile anataka kuwa nani? Mkubwa. Alipotoka ndani ya tumbo anafikiria vile anataka kuwa yeye ni mkubwa, mkubwa, mkubwa. Desire, lazima uwe na shauku kubwa kwa kile kitu unafikiri ndio Mungu amesema na wewe, kwa kile kitu unafikiri ndio njia Mungu ameweka. Lazima matamanio yako ikuwe makubwa. Nikwambia hata kama Mungu anataka kupeleka kwa mambo makubwa, lakini kama unatamani mambo madogo hautafika kwa makubwa. Na hata kama ulikuwa kwa mambo madogo, lakini moyo wako unatamani mambo manini makubwa, utayafikia. Lakini namba tu tukasema hata kama Yakobo alitamani makubwa, lakini na akaitafuta kupata ukubwa kwa njia nini ndogo, anunue ukubwa kwa supu ya nini ya dengu, kazi rahisi, afanye kashughuli kirahisi, kisha apate mambo manini makubwa. Nikwambia Waswahili wanasema ukiona vinaelea elewa vimefanya nini nini. Unaona hii nyumba kwa kusimama ni tofauti na tule tumanyumba iko pale Kawe uko na nini imechukua. Kuna manyumba ilijengwa Kawe nyuma ile kidogo kidogo imejengwa hii ilianza kujengwa na ile hata mtu hajapata kiwanja pale Kawe, anapata kiwanja anajenga na analala na anaishi, na hii bado inaendelea kufanya nini? Kujengwa, kwa sababu hiyo ni ndogo na hizi ni nini? Ni kubwa. Kwa kama tunafikiria mambo makubwa, kwa hiyo tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya kazi nini kubwa. Hapana kutaka kupata vitu vikubwa kwa njia rahisi, utamwona shetani. Nikwambia Yesu Mungu amemleta dunia nzima kusudi apate jina kubwa kupita majina yote, lakini kusudi apate jina kubwa kupita, lazima aifanyie kazi. Chochote kile unataka kupata bila kukifanyia kazi hakina maana kwa maisha yako. Na shetani akamtokea Yesu akamwambia, pale upitie mambo yote, uhubiri, uombe watu, ufunge, ukeshe, upigwe, uvuliwe mavazi na kisha ukufe kifo cha aibu kwa msalaba. Hiyo iko mbali. Mimi na shortcut, unisujudie tu asubuhi na mchana ukuwe nani? Mtu big. Yesu akamwambia shetani vitu shetani alikuwa anamwambia Yesu, hakuwa anamdanganya, angemsujudia angevipata, lakini madhara yake tuko katika kitabu ya Mithali 10:22 ni baraka kutoka Mungu peke yake, haifuatwe na laana. Shetani akikubariki, ukimsujudia asubuhi anakupa kazi, kesho anaua watoto wote. Ukimsujudia asubuhi anakuinua, kanisa inapanuka, kesho kutwa baba anaenda, mama anaenda, kila kitu. Lazima kitu kikubwa kile tunafikiria lazima tukifanyie nini? Kazi, aweze kuwa great. Na ndio nakwambia vitu yote kubwa ilichukua muda mrefu mpaka ionekane. Angalia, nikwambia kwa balbo kusudi ifanikiwe, mtu alijaribu mara 99. Anaanza mara ya kwanza anafii, mara ya pili anafii, mara ya 10 anafii, mara 60 anafii, mara 90 anafii, mara 99 balbu ikafanya nini? Ikawaka. Watu walianza kujaribu kurusha ndege mara moja mara, ilishindikana kwa sababu ni jambo nini kubwa, lakini mwisho ya siku ndege ikafanya nini? Ikaruka. Kwa kama tunaitia mambo makubwa, kwa second point tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya shughuli nini kubwa. Tusitaki geuke tik tak, haitawezekana. Number 3, tukasema hata kama Yakobo angekuwa na shauku kubwa. Number 2, Yakobo, na ndio maana unisikilize, hata baada ya Yakobo kununua ukubwa kwa supu ya dengu kwa kaka yake, bado Yakobo hakukuwa nani? Hakuwa bibi, hakuwa na mke, hakuwa na watoto, hakuwa na mali, hakuwa na chochote, kwa sababu anaitafuta kwa njia cheap. Number 3, ilibidi Yakobo ashauriwe na mama yake, kwa sababu aliyekuwa na siri ya maisha ya Yakobo na aliyekuwa na siri ya maisha ya Esau, jina yake alikuwa anaitwa nani? Rebeka. Sasa Rebeka akamshauri akamwambia, nimesikia baba yako anataka kubariki ndugu yako, sasa nakuomba fanye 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 fanye. Na aliye na siri ya maisha yetu ni mama wa kiroho.
Jina yake inaitwa nini? Kanisa. Na ndio tunakuja hapa kufunzwa, tunakuja hapa kuambiwa, tunakuja hapa kuelekezwa, kuambia nini na nini tunahitaji kufanya kusudi tufikie kuwa nini? Great. Mungu hakutuitia mambo madogo. No. Mungu anataka tuwe na makampuni. Mungu anataka tuwe na biashara kubwa. Mungu anataka tuwe na huduma kubwa. Mungu anataka tuwe na kazi kubwa. Lakini kwa kuifikia lazima tusikie ushauri kutoka wapi? Kanisani. Mungu anaongea. Kanisa inajua kile Mungu anapenda na kile Mungu afanye nini? Apende. Kanisa inaweza kupatia mwelekeo, kuambia kile shughuli unafanya haifanani na wewe, unahitaji kufanya shughuli fulani. Sasa namba 4, tukasema baada ya kushauriwa na kanisa na mama Rebeka, mtu ya ine ilihitaji baba Isaka afanye nini? Ambariki. Nikwambia baba aweze kukubariki kama hausikie ushauri wa nani? Wa mama. Na kama haukuje kanisani, na tu ukija kanisani lakini hautaki kufanya vile neno ya Mungu inasema, ukiwa kanisa inakuwa vigumu baba akubariki. Na nikwambia katika baba sita tuna baba saba, lakini sisi tuna baba sita na baba wa saba shetani. Lakini katika baba sita usikose baraka ya baba wangapi? Watatu. Usikose baraka wa baba yetu wa mbinguni. Lakini kusudi mbingu ikubariki inategemea vile unasikiliza neno ya Mungu na kutii neno ya Mungu. Namba 2, kusudi ubarikiwe na mtu wa pili, baba wa kimwili. Nakwambia inaweza kuwezekana huko kwa makanisa ya kiroho, lakini mzazi wako iko kwa dini, mzazi wako aende kanisani, lakini baraka ya maneno ya baba yako mzazi, biological father, ni baraka ya maana. Na baraka ya tatu haihitaji kukosa ni baraka ya mzazi wa kiroho. Kwa hivyo baba anapotubariki, hiyo maneno ya mzazi inakuwa na nguvu, inabadilisha maisha yetu. Nilikwambia Yakobo akwenda na chochote cha Isaka, mali yote ya Isaka aliyobaki naye ni Esau. Mashamba yote ya Isaka aliyebaki nayo ni Esau. Ng'ombe zote za Isaka aliyebaki nayo ni Esau. Lakini kitu Yakobo peke yake alienda nayo, alienda na maneno ya nini? Ya baraka ya baba yake Isaka. Mwisho ya siku, yule aliyebaki na vitu vyote vya Isaka akawa chini, na yule alienda na maneno ya baraka ya Isaka akawa nani? Juu. Kwa hiyo kwa maisha yetu, asubuhi, mchana, jioni, usiku, tunahitaji kutokea maneno ya baraka kutoka baba yetu wa mbinguni. Tunahitaji kupokea maneno ya baraka kwa wazazi wetu wa kimwili wale waliotuzaa. Tunahitaji kupokea maneno ya baraka kwa wazazi wetu wa kiroho. Lakini pointi ya tano ndio tuliona jana. Sasa tukasema hata baada ya Yakobo kubarikiwa na baba yake, na utakuta alipobarikiwa na baba yake, niliruka hiyo kitu, nitaenda kule kabla ya kufika kwa Labani, Mungu Baba pia alimtokea njiani akafanya nini? Akambariki. Aweze kubarikiwa na kanisa, aweze kubarikiwa na Mungu Baba, aweze kubarikiwa na baba wa kiroho, aweze kubarikiwa na baba wa kimwili kabla kwanza kanisa haijafanya nini? Haijakuandaa. Unajua, unaposikia neno ya Mungu ndio utajua umuhimu wa mzazi. Hata anatomboka anaongea mambo makali, unanyamaza kwa sababu baba anahitaji kufanya nini? Kuheshimiwa. Na alipofika kwa Labani, tukasema hata kama Yakobo alikuwa na ahadi mingi, lakini matatizo ya Yakobo ilikuwa moja. Yakobo hakuwa anafanya kazi. Na alikwambia Mungu atubariki sisi, lakini Mungu anabariki kazi ya nini? Ya mikono yetu. Kwambia Kumbukumbu ya Torati 12, 28:12. Na Yakobo alipofika kwa Labani akamwambia, hapa ni kazi, na tunataka washirika wote tuko nao wote wafanye nini? Kazi, kwa sababu Mungu anabariki nini? Kazi ya mikono yetu. Unaweza kuwa na ahadi mingi, lakini kama ufanye chochote, hiyo ahadi itabaki kuwa ni ahadi. Kwa hiyo Mungu, hata kuna watu wana vipaji kubwa, kuna watu wamepata ndoto kubwa, kuna watu wameahidiwa mambo makubwa, lakini hawafanyi jambo lolote. Nakwambia iwe kimwili ile kiroho, Ukiona mtu uko anateseka, chunguza kitu kwanza ya kwanza, nini anafanya? Utakuta huyu mtu afanye chochote. Kama unaona tu mtu anateseka, kabla ya kuona kwanza shetani, kama unaona mtu iko anateseka tu kimaisha, kabla ya kuona wachawi, ukiona mtu iko anateseka kimaisha, mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda, umchunguze tu, kitu ya kwanza utakao ukuta afanye kazi yoyote au afanye kazi ya maana. Mtu akitumika tu, kwa sababu Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Tumika asubuhi, tumika mchana, tumika jioni, tumika usiku. Na nakwambia sisi wenyewe tumekombolewa na damu ya Yesu. Tunahitaji kutumika kwa mifumo ngapi? Mbili. Kutumika kazi ya kawaida na kutumika Mungu amekuleta hapa ufanye kazi ya nani? Ya Mungu, malipo ya wokovu. Biblia inasema katika Luka 1:74, Mungu alitutumia mkombozi Yesu atuokoe kutoka mkono ya adui kusudi tupate kumtumikia Mungu pasipo nini? Au tunapokosa kutumikia Mungu katika kazi yetu, tunapotumika Mungu naye hatafanya nini? Hatatutumikia. Mungu anasubiri kile sisi tunafanya ndio atufanye. Sasa tukimpenda naye anafanya nini? Tukimtumikia naye anafanya nini? Kwa hivyo kama tunapenda kuona matokeo makubwa kwa kazi yetu, lazima na sisi tumtumikie nani? Bwana. Lakini nikakwambia jana, katika kutumika kuna wale wanatumika, lakini katika kutumika inahitaji kuwa na mambo ngapi? Sifa ngapi? Tatu, kusudi ufike great. Kuna watu wanatumika lakini wako chini, mwaka nenda uende karudi, wako chini, wanatumika, si kwamba watumiki. Lakini kama una katika kutumika unataka kuwa great, lazima ukuwe na sifa ngapi? Tatu. Fungua kitabu ya Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tutasimama na tusome. Genesis chapter that 1, 1 to 7.
Kwanza mpaka wa 7. Imeandikwa, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vyema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunizuru.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema katika kutumika, inaweza kuwezekana unatumika katika kazi umeajiriwa au umejiajiri. Inaweza kuwezekana unatumika kazi ya Mungu. Unaweza kuta kazi yote uko unafanya, iwe yako isiwe yako, kusudi utoke chini na ukuwe great big, inahitaji uwe na sifa ngapi? Tatu. Biblia inasema Yakobo alitumika kwa Labani miaka 20. Unaelewa? Na mwanzo Labani alikuwa kwake na sifa ngapi? Moja, mjomba wake. Lakini baada ya kutumika miaka ya 7 ya kwanza, Yakobo na Labani, Labani na Yakobo wakawa na sifa ngapi? Mbili. Ni mjomba, lakini pia ni nani? Ni baba mkwe. Akatumika miaka 7 ya pili, ni mjomba na baba nani? Mkwe. Sasa baada ya kutumika miaka 14, Labani akamshauri sasa, tumike ingine miaka 6 upate yako mali. Alipokuwa anatumika kupata mwanamke hakukuwa shida, walicheko ilikuwa kubwa, furaha ilikuwa kubwa, undugu ilikuwa kubwa.
Lakini sasa alipoanza kutumika kusudi apate yake mali kwa miaka 6, na baada ya kutumika miaka 6 Yakobo akajipata kuna tajiri, wafanyakazi wake wanakuwa 625, anakuwa na wake wengi, watoto wengi. Na baada ya Yakobo kuwa great, watoto wa Labani wakaanza masengenyo. Masengenyo ni kitu mbaya sana sana, mbaya sana. Mungu amewahi kupasua ardhi na kumeza watu kwa sababu wanasengenya. Wakasema, unaona sasa Yakobo alikuja hapa bila chochote, alikuja hapa na fimbo, kwa sababu mafuta tayari aliimwanga Beteli, hakuwa na nguo, hakuwa na chochote, na sasa amekuwa tajiri, amebeba mali yote ya nani? Lakini hawa ni watoto wa mkubwa na nani na mdogo. Wivu ni kitu mbaya sana. Baada ya dhambi ya kula tunda ya kujua mema na mabaya, unajua dhambi ya kwanza iliingia duniani dhambi ya wivu. Kaini akamsikilia Abeli wivu, na watoto wa Labani wakamsikilia Yakobo wivu. Anasema amebeba mali yote ya baba yetu. Na haikuwa tu, haikuishia hapo, kwa sababu walikuwa na msengenya. Kwa sababu kama wangemsengenya, ni mtu mmoja angekuwa na hiyo hasira, ni mtu mmoja angekuwa na hiyo mawazo, lakini kwa sababu walianza kumsengenya wote, na naamini mpaka na mama yake, mke wa Labani mwenyewe alikuwa mama yake, alikuwa na msengenya. Biblia inasema kuanzia ile wakati Yakobo alianza kuwa tajiri, Labani hakuwa anamwangalia tena na sura nzuri. Mtu mwenyewe akupende, hata ufanye unafiki gani, utajua tu akupende. Atacheka cheko ya bongo, inahitaji uwe mjinga. Mtu mwenyewe akupende, hata ajaribu kudanganya kiasi kwamba ana problem, kwamba utaona, utajua. Akaanza kumwangalia na sura mbaya, lakini ndani ya moyo wanacheka ile, lakini huku haikuwa hata naye kidogo. Biblia inasema na wakati Yakobo alisikia hiyo masengenyo kwamba iko kwao ametajirika, wanaanza kumsengenya, akaona hapa anaweza kufanya nini? Kuuawa. Na Mungu akamwambia Yakobo, kwa sababu Mungu akaona hapa haitakwepa. Kwa kuua mtu unahitaji kwanza, kitu ya kwanza ufanye nini? Umchukie zaidi. Uweze kumuua mtu kabla hujafanya nini? Hujamchukia. Unajikuta unamchukia, ukimwona unamchukia. Mungu akamwambia Yakobo, rudi kwenu, kwa sababu hiyo mambo niliongea na wewe tayari imefanya imetimia, umekuwa na jina kubwa. Yakobo akaita wake zake. Nakwambia kuna wale wanatumika, lakini kama unatumika, kama utumike, hiyo mafundisho si yako. Lakini kama unatumika, unahitaji kuongezea kuwa na sifa ngapi? Tatu. Hiyo sifa tatu itakutoa chini na kukupeleka kuwa great. Biblia inasema akaita wake zake akawaambia, nimeona sura ya baba yenu, naona vile tulikuwa nacheka naye mbele, tunafurahiana, tunakumbatiana, tunakula na, lakini tangu niinuke sura ya baba yetu imechange. Lakini nampenda Yakobo, anaambia wake zake, lakini hata kama baba yenu anakasirika, hakufaa kukasirika, kwa sababu nilimkuta baba yenu na tukondolo kidogo, nikamtumikia na nguvu yangu yote. Kuna watu number one hawatumiki, na watu wenyewe hawatumiki hawawezi kuwa great, hata wawe na ndoto, hata wawe na maono, hata kama Mungu alisema watakuwa big, zero, ndoto ya mchana. Number two, kuna watu wanatumika lakini hawatumike na nguvu zao zote. Matokeo ya kutokutumika na nguvu yako yote na matokeo gani?
Yeremia 48. Wakati mtu atumike na nguvu zake zote, inakuwa na matokeo. Angalia, iwe ni kazi yako, iwe ni kazi ya mtu mwingine, kama unataka kutoka chini, iwe ni kazi ya Mungu na upate jina kubwa, lazima utumike na nguvu yako yote. Yeremia 48 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Wakati wote mtu atumike na nguvu zake zote kwa kazi yake, kwa kazi ya mtu mwingine, kwa kazi ya Mungu, matokeo yake inakuwa nini?
Na alaaniwe mtu yoyote anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Na alaaniwe pia yule anazuia upanga wake kuweza kumwanga nini? Damu. Utakaa chini. Nakwambia wakati wote atufanye kitu, hatutakuwa kitu na hatuwezi kupata jina. Lakini namba tu, wakati wote tunafanya kitu lakini na ulegevu, si kutumia nguvu zetu zote. Biblia inasema, Yeremia anasema, alaaniwe mtu yote anayefanya kazi ya Mungu, kazi yake binafsi, kazi ya mtu mwingine, unaifanya na nini? Na ulegevu. Pahali ubarikiwe, wewe unalaani. Kwa kama nataka kuwa great, iwe ni kazi yangu, iwe ni kazi ya mtu mwingine, iwe ni kazi ya Mungu, taifanya na nguvu yangu yote na akili yangu yote na moyo wangu wote. Yakobo anaambia muangalie baba yenu nilipata na mifugo kidogo, na matokeo ya kukuonesha kwamba nilitumika na nguvu yangu yote, mimi natajirika na baba yenu amefanya nini? Ametajirika na matokeo. Kazi yenye mtu anatumika na nguvu yake yote, mapepo ipende sipende, watu wapende wasipende, dunia ipende sipende, hiyo kazi mwisho ya siku italeta nini? Matokeo. Sasa kuna watu wanatumika, wengine wanatumika kiujanja, wengine wanatumika gisi kutumika, lakini ninapokubali tu kutumika, iwe kazi yangu binafsi, nihakikishe akili yangu, mawazo yangu, nguvu zangu, moyo wangu iko kwa hiyo kazi asubuhi, mchana, jioni, usiku, na chochote kile utatumika na nguvu yako yote, watu wapende wasipende, italeta matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu kupata vitu vyote, akili yake yote ilikuwa concentrated. Akasema na mwezi, alifikiria vile atapata mwezi, vile atapata jua, vile atatenganisha maji. Kwa mawazo yake yote ilikuwa kwa hiyo kitu. Namba tu, kinywa yake yote ikatamka. Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikafanya nini? Ikaumba. Kwa hiyo alitumia nguvu zake zote Mungu kwa kuweza kumpata mwanadamu. Mungu alitumia nguvu zake zote kwa kuweza kupata samaki, kwa kuweza kupata nyama, kwa kuweza kupata madini. Sasa mara mingi atufanikiwe, atufikie kile Mungu anataka tufikie, kwa sababu tunatumika na nini? Na ulegevu. Tunatumika na nini? Na uzembe. Hiyo kumpatia mfano, hii ni tatizo ya Tanzania na Kongo. Wakongo na Watanzania wako wanafanana vitu mingi sana, mingi sana. Nilipotoka Kenya naenda Kongo, na Kenya watu hawalale. Kenya ni nchi tajiri kiuchumi hapa East Africa na Central Africa, lakini ndani Kenya haina mali asili yoyote, haina madini, haina chochote, haina kitu. Peke yake Kenya iko ni bandari peke yake, lakini Kenya inaongoza manchi yote kwa uchumi. Tanzania ni nchi tajiri kwa rasilimali, Kongo ndio dunia. Sasa nilipokaa Kenya, sasa nikasema nisafiri nyumbani.
Nikasafiri nyumbani, tulifika na ndege usiku, nikapanga hoteli. Asubuhi saa 2 nasema nichuke restaurant kula, nasikia njaa, hakujafunguliwa chochote. Sasa kama hakujafunguliwa chochote, unisikilize, Kongo hapa afadhali wafanyakazi wanaingia kazini saa 4, mbona nini? Anasaini pale, wajulikana alifika, anazunguka zunguka, kisha unajua wanapumzika saa 6, atapumzika saa 6, saa 7, kisha anarudia tena saa 9, kila mtu anaenda nyumbani, kila mtu. Na huyu mtu anataka kuwa great, unaona nini? Anataka kuwa mkubwa, lakini hakuna kazi ana iko natoa miale, aonekane kama alifika kazini, lakini kiukweli hakuna chochote kile anafanya. Na Mungu, unajua unaweza udanganya watu, unaweza udanganya shirika, lakini udanganye Mungu. Mungu anaona, anainua na anaibariki ni nani? Ni Mungu. Mungu atapoona mawazo yako na nia yako ni mbaya, nakwambia hauna mahali popote tena, hauna mahali popote tena. Mordekai alikuwa mlinzi tu, mlinzi na nchi ya kigeni, lakini akiwa analinda ikulu alitumika na nguvu yake yote na akili yake yote, mawazo yake. Alipopata kuna plani ya kuua mfalme, kuna majenerali walikuwa wanaijua, wanainyamazia, wanaipuza, wanainusu, lakini Mordekai akatafuta kila njia na kila mbinu afikishe ripoti wapi? Kwa mfalme. Na alipofikisha ripoti kwa mfalme, ikagundulika kwamba watu wawili kabisa waliplan kuwa mfalme, lakini si mkubwa wa majeshi anakuja kueleza, si security, usalama wa taifa na pia kueleza, lakini ni mtu tu mwenye anaamua kutumika na nini, na nguvu zake zote. Angalia, ukitumika na nguvu yako yote kitu haujui, mbinguni kuna vitabu tatu, na wakati wote utumike na nguvu yako yote, unaweza kupatikana kwa kitabu moja peke yake, lakini ukiamua kutumika na nguvu zako zote utapatikana katika vitabu mbili. Mbinguni kuna kitabu ya uzima, mbinguni kuna kitabu ya mauti, na mbinguni kuna kitabu ya kumbukumbu ya mambo yote mtu anafanya nini, anayafanya. Haijalishi ni kazi ya Mungu, haijalishi ni kazi ya mtu, haijalishi ni kazi binafsi. Na Mordekai alifanya hiyo kazi kwa muda mrefu, na wale watu waliuawa. Na siku moja Mungu usiku akamkosesha mfalme amani. Nakwambia watu wanaamua kutumika na nguvu zao zote, mbingu inakosa nini? Amani. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anatumika usiku na nini? Na mchana. Yesu naye anasema na mimi natumika usiku na nini? Kwa hiyo wanatumia nguvu zao zote. Mfalme akakosa amani, auendelee, auinuke, auone mama, kwa sababu autumie nguvu zako zote. Nakwambia mfungue vibanda hapa, tuseme ya supu, wama wafungue saa 3, wewe ukiona fungua saa 1, mwanzo utapata wateja, lakini baadaye watasema enda pale, ule anafungua kama mapema, unajijengea jina. Wateja wote wa mwanzo unaanza kuwapata, na sasa ukianza kuwapata wa mwanzo, mwisho ya siku na wale wa mchana na wa jioni wote wanafanya nini? Wanahamia kwako. Mungu akakosesha mfalme amani. Mfalme akaenda kufungalia vitabu ya kumbukumbu ya serikali yake kutaka kuchunguza, ikakuja kugundulika kwamba Mordekai alifanya kazi. Biblia inasema Mungu si mzalimu kwa kufanya nini? Kwa kusahau kazi. Kazi yote tunaifanya, inaweza kuwezekana kanisa ione isione, inaweza kuwezekana mchungaji aone asione, inaweza kuwezekana watu waone wasione, inaweza kuwezekana mke wako aone asione, inaweza kuwezekana mume wako aone asione, lakini mbingu inafanya nini? Inaiona. Na baada ya mfalme kuchunguza kuona alitumika, najua Biblia inasema tumpende Mungu. Sikia, Biblia inasema tu tumpende Mungu, inamaanisha tumpende Mungu kwa staili ngapi? Tumpende nini? Kwa moyo wetu, Kwa akili yetu yote, kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu zote, si nguvu nusu. Ilipokuja mfalme akauliza, huyu mtu mwenyewe alifanya kazi kama hii, nini alipewa? Mordekai alikuwa mlinzi kwa nchi ya kigeni, nini alifanyiwa? Nini alitendewa? Biblia inasema washauri wa mfalme wakasema hakuna chochote. Inawezekana miaka 3, unaweza kufanya kitu leo na unafikiri mpaka unasahau, lakini baada ya miaka 4 ikafanya nini? Ikalipa. Baada ya miaka 5 ikafanya nini? Ikalipa. Kile kazi ile tunatumika, jinsi tunajitoa, tunajitoa na nguvu zetu zote, si bure. Watu wapende wasipende, mapepo ipende sipende, dunia ipende sipende, tukitumika mwisho ya siku itafanya nini? Italipa. Mfalme akasema, akiwa anaongea tu hivyo, alifanyiwa anasema hakuna kitu. Waziri mkuu akaingia, mwenye iko na jina kubwa lakini hana kazi. Na watu wanapenda ukubwa, lakini nakwambia penda kazi kisha ikupe nini? Jina, kuliko kuwa na jina bila sipokuwa na kazi. Biblia inasema mfalme akauliza nani anaingia? Wakasema waziri mkuu Naamani. Akasema mlete. Naamani alipoingia, mfalme akamuuliza, mtu mwenye mfalme anataka kumuinua, kumfanyia mambo mazuri, inahitaji afanywe nini? Naamani ndani ya moyo wake akajua hakuna mtu mwenye mwingine mfalme anampenda kama yeye. Angalia, mfalme alikuwa anampenda yeye, anavutiwa na yeye, lakini hana kazi. Na mfalme alikuwa anapenda Mordekai, lakini Mordekai alikuwa na nini? Na kazi. Akasema mtu mwenye mfalme anapenda naye, mfalme mwenye anapenda wamwekee farasi nyeupe. Kupanda farasi nyeupe mpindua viwango ya juu kushinda mtu anapanda ndege. Wamtembeze mti mzima. Angalia, na si farasi ya rafiki, apandishwe farasi ya nani? Ya mfalme. Namba 2, avikwe mavazi ya nani? Ya mfalme. Kwa hiyo anakuwa nani? Mfalme. Kwa hiyo anapandishwa level, anatoka jina ya chini ya mlinzi ikuluni, lakini anapewa jina ya nani? Mfalme. Lakini kitu gani inamtoa Mordekai huku chini, kutoka jina ya chini na kwenda mpaka jina ya nini? Ya juu. Hawakuwa na rafiki na mfalme, hawakuwa na juana na mfalme, hawakuwa chochote, lakini kazi ya Mordekai ikamtoa chini na ikampandisha wapi? Juu. Kwa hiyo kazi tunapotaka kuifanya, namba 1, hatutaki mtu kutokuwa na kazi. Na nitaanza kuwasumbua kuanzia mwaka ujao, si mwaka hii. Mwaka hii tungali nafundisha. Tutapofika mwaka ujao tunaona mtu hana kazi, tunakuita kila mara kwa ofisi. Kwa sababu hautainuka, hautaenda mahali popote, hautakuwa chochote. Kwa kuwa na jina kubwa lazima uwe na kazi. Na niende mbali sasa tukiambia, matajiri wote duniani hawana kazi moja, wana kazi nyingi. Kama unafikiria kuwa na jina, uwe na kazi nyingi. Na kama unafikiria ubakie maisha ya namna moja, uwe na kakazi kangapi? Kamoja. Kama uko unafikiria kuwa big, Azam ana kazi moja. Ha? Azam ana kazi moja. Huyu mwingine na si ndio Azam ndio wa Yanga. Wa Simba Dewi ana kazi moja. Ha? Mengi aliyekufa alikuwa na kazi moja. Na hao wanasiasa wote wana kazi moja. Sasa mbona sisi tunategemea kazi moja? Ha? Hakuna mtu tajiri duniani, mtu wote aliyepata jina kubwa kwa kazi moja. It is impossible. Kwa sababu kazi yote unayofanya kuna wakati wa kushuka na wakati wa kufanya nini? Wa kupanda. Na ukishuka na kurudisha tena wapi? Chini. Unapanda, unapanda, sasa utakuwa unapanda unashuka. Lakini kukiwa hii, kukiwa hii, kukiwa hii, inapanda inashuka, bado mambo iko inaenda wapi? Juu. Na ikipanda yote pamoja inapeleka wapi? Juu zaidi sana. Sasa tutoe kasumba na kasoro ya zamani.
Watu wakipata anaajiriwa kwa serikali, kwisha, anakuwa anasubiri mshahara mwisho ya nini wa mwezi, anaikula yote, kisha anasubiri tena mwisho wengine wa mwezi, anaikula yote. Sasa shetani akishajua staili yako, kwisha. Kazi ya kwanza inazaa kazi ya ngapi? Ya pili. Kazi ya kwanza inakuwa bridge, daraja ya kukupeleka katika kazi ya pili. Kazi ya pili inageuka baraji ya kukupeleka katika kazi ya ngapi? Sasa ukiwa na kazi tano saba, mwisho ya mwezi unashangaa kipato yako inaenda wapi? Juu namba tu, hakuna siku kwa mfuko yako utakosa nini? Hela. Lakini ikiwa ni kazi moja tu, kuna siku utakosa pesa. Kwa hiyo lazima tutumike kwa bidii zetu zote. Lakini nampenda Yakobo, usikia hapo, hata alikuwa anatumika kwa bidii yake yote, na hii ndio mara mingi watu hawatarajii. Anawaambia wake zake, baba yenu alibadilisha mshahara yangu mara 10. Haimaanishi kwamba ninapoanza kitu kwa bidii mara moja ndio kinafanikiwa. No. Inaweza ukaangalia Yakobo anatumika kwa nguvu yake yote, lakini Labani anabadilisha mshahara yake mara 10 kusudi Yakobo asipate kitu chochote. Unaweza anza kuamka mapema na bidii yote, unafungua kibanda, unakuta hakuna wateja, au unapata wateja, pesa inapatikana, mtoto magonjwa, yote inaishia kwa hospitali. Shetani iko nataka tu kukuchosha, kukuvunja moyo, kukukatisha mkono, hiyo kazi haina maana. Angalia, ingelikuwa sisi tungechoka. Tena huko kwa mjomba ndio kunatumika hivi, haiko mtu wa pembeni, mjomba, mama yake na Yakobo na Labani, baba moja mama moja. Namba 2, baba mko umemuoea watoto yake. 3, una wajukuu. Kwa hii pesa yote itapatikana, wajukuu wa Labani watafanya nini? Watakula. Lakini Labani ameamua kubadilisha, iko natumia kila njia na kila mbinu Yakobo asifanye nini? Asibarikiwe. Na tunapoanza kufanya kazi kwa bidii, shetani atatumia kila njia na kila mbinu tusifanye nini? Tusibarikiwe. Lakini hata kama Labani alikuwa anafanya yote kitu, Labani hakujua Yakobo alikuwa na ahadi ya nani? Mungu alimwahidi, Mungu alisema atakuwa great. Mungu na yeye alikuwa anatumia kila njia na kila mbinu Yakobo apate kufanya nini? Kubarikiwa. Na nataka mwaka hii katika ile kujitoa kwako, Mungu atumie kila njia na atumie kila mbinu upate kubarikiwa. Nilimtumikia baba yenu miaka 10 kwa uaminifu, najitoa, na pahali anipongeze, pahali anishukuru, nimemkuta hana chochote, nimemfanya akuwe na kila kitu. Lakini kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, Labani alikuwa anatumia kila njia Yakobo asipate chochote. Lakini Mungu akishaona unatumika kwa bidii na uaminifu, unajitoa, Mungu atatumia kila njia upate kufanya nini? Kubariki. Number 3, ukisoma 29, ukisoma 30, vipi Yakobo alibarikiwa? Yakobo hakuwa anatumika kikawaida. Uko na walipokubaliana na Labani mshahara, akamwambia Labani, mimi siombi unipe mshahara yeye. Kwa sababu tayari alikuwa amemsoma ni mtu mbaya. Wangekubaliana mshahara, Yakobo asingetoka na chochote. Alikuwa amemjua ni Yakobo mtu mbaya. Akamwambia fanye hivi, kuanzia leo chukua hiyo mbuzi yako yote ya madoadoa, kondoo ya madoadoa, ng'ombe ya madoadoa, uitoe yote, uiweke pembeni, watoto wako wafanye nini? Waichunge. Kuanzia sasa inyo yote tena yenye tazalika na madoadoa itakuwa yangu. Sasa anabaki na mkondolo, mbuzi, ng'ombe, nyai na nini, madoadoa hata moja, yote ya madoadoa. Watoto wa nani? Wa Labani wakaanza kuchunga. Labani akajua hapo nimempiga mchanga kwa macho, kwa sababu kwa kondolo kuzaa ya madoadoa lazima ule kondoo kwa yeye mwenyewe akuwa nini? Madoadoa. Kwa ng'ombe kuzaa madoadoa lazima yeye peke yake kwanza wa nini? Sasa anabaki na wenyewe hawana madoadoa.
Lakini Yakobo katika kutumika hakuwa anatumika kikawaida, alikuwa anatumika na strategy na mbinu. Ukiwa na mbinu moja, shetani mwaka wa kwanza unafariki, shetani hivi ndio anatumika, anaweka kikwazo hapo, anaweka kikwazo hapo, unakwama, unakwama. Kwa sababu shetani alishajua ni mfumo gani unajiendesha, kaubadilishe style. Yakobo alikuwa anafanya wakati anapeleka mbuzi nyama kwenda kunywa maji, anakata majani, anatengeneza mbinu. Unisikilize vizuri, anawapeleka pesa ya joto, anawaonesha majani ya marangi rangi. Wakati wanaonesha majani ya marangi rangi, aoneshe wale wa mbuzi wenyewe wako hawana afya nzuri, aoneshe kondoo yenyewe ina afya nzuri, aoneshe ng'ombe yenyewe ni ng'ombe, kondolo na mbuzi kuna afya, anawaonesha ile wanapodungwa mimba, hiyo picha ya majani jani inaingia ndani ya nani? Ya tumbo. Nafikiri ni picha hiyo ndio ilikuwa. Mungu alifurahia mbinu, na hiyo mbinu Mungu akaipeleka ndani ya tumbo ya nani? Ya kondoo, ndani ya tumbo ya mbuzi, ndani ya tumbo ya ng'ombe. Tunapofanya kazi ya Mungu, tunapofanya kazi yetu binafsi, hatuhitaji kuwa na staili moja. Utakwama, itakataa. Lazima, na ndio unakuta makampuni ya dunia kila siku wanaleta mbinu mpya. Tulipoanza na simu, kilikuwa kile kisimu kile, haikuwa na WhatsApp, haikuwa na TikTok, haikuwa na Facebook, haikuwa na Instagram. Na ilipojulikana mara moja, kisha julikana, makampuni ingine inafungua soko, inafanya nini? Inapuka. Lazima watafuta, watoto wa dunia kila siku wanatafuta mbinu nini mpya, lakini watu wa Mungu wanakwamia kwa kitu kingapi? Kimoja. Bwana alisema bila mbinu ingine mpya yeyote. Hiyo biashara yako jaribu kuitafutia mbinu. Hata hii kazi ya Mungu lazima kila siku tutafute mbinu mpya. Kitu yote haina mbinu mpya, shetani ataishika, ataikwamisha, kwa sababu anajua kinaanzake hivi, kinaende hivi, kinaishie, kinaanzake hivi, kinaende, kinaishie. Katika kutumia nguvu zetu zote, akili yetu yote, bidii yetu yote, lakini tuhakikishe hiyo kazi tuko naifanya na nini? Na mbinu tofauti tofauti. Uko nani? Na katika kufanya hiyo mbinu tofauti tofauti, Yakobo akatoka kwa Labani na zaidi ya ng'ombe 6,000, ng'ombe si mbuzi, si kondolo, zaidi ya ng'ombe 6,000. Tajiri yeye peke alipofika ile mtu alivuka, anasema nilipita hapa nikiwa na nini? Na bakora peke yake, lakini leo nina kambi ngapi? Kambi mbili. Akatoka chini na kwenda wapi? Juu. Na unasikiliza, wakati alikuwa chini hakubadilishwa jina. Wakati alitoka chini kupata juu, ndio malaika akamtokea usiku akamwambia unaitwa nani? Sasa Yakobo. Sasa no, hiyo jina haifanani nawe, kwa sababu Yakobo ni mwongo. Mwongo ni mtu wa vitu, waongo ni watu wanakosa shughuli ya kufanya. Upo ndani ya ile. Sasa unapofanya uongo na ongea kuhusu mtu huna shughuli ya kufanya. Mtu yuko busy anajishughulikia yeye asubuhi, mchana, jioni, afikirie mtu mwingine. Mtu busy. Kaambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Nasikia anamwambia maana yake, umepigana na watu na umepigana na Mungu, umetoka nini? Maisha ni vita, ni vita. Maisha ni vita. Kufanikiwa si mchezo. Kuna watu wanafanikiwa ya shortcut, wamejuza, lakini kufanikiwa na Bwana si mchezo, ni vita. Unapambana. Yakobo alipambana mara ya kwanza, anapambana mara ya pili, mpaka mara 10 kwa Labani. Mwisho ya siku Yakobo akatoka tajiri kumshinda nani? Labani. Acha watu wajiuze, muone nafungua kampuni anapanuka. Sasa sikia vile mamaiti iko na kufa ovyo ovyo, upuuzi. Lakini tunataka kula, nakula kuku yangu na amani, natembelea gari yangu na amani, najenga nyumba yangu na amani, nafanya kila kitu, nalala na amani. Dhamiri hainihukumu kwa chochote. Sasa Jumapili tunaenda kumalizia somo yetu.
Na nafikiri wiki ijayo kama Mungu atatuwezesha, kama program tutaanza mafundisho ya Pasaka mwezi wa nne. Tunataka watu wafunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo hii ni mwaka ya kutumika. Hata Mungu alisema ni mwaka wa kupanuka. Hauwezi kupanuka kama ufanye chochote. Na pili, tuendelee tuambie, angalia, mkiinuka kazi ya Mungu inafanya nini? Inainuka. Kama hamtainuka kazi ya Mungu haitainuka. Tunataka muinuke, tunataka mfanikiwe. Leo asubuhi nimefurahi. Mimi tunataka sisi maombi yetu tunawaombea, tunataka kuna mtu mmoja mwisho wa mwezi alileta fungu yake ya 10, haijapita hata siku 5. Leo asubuhi ananitumia fungu ya 10, ambia baba, hii si ya kazi, lakini ni ya kazi yangu. Nikasema amina. Tunataka watu wa Mungu wawe na mbinu tofauti tofauti. Hapana kurizika na kazi moja, utakwama. Upende usipende, utakwama. Hapana kurizika pia na mfumo ngapi? Moja. Upende usipende, utafanya nini? Utakwama. Na hapana kuwa mtu wa kukata tamaa. Na ndio maana Yakobo kwa Labani hakukata tamaa, hata alipopigana na malaika hakukata nini? Tamaa. Hata kwa sababu kwa Labani alipigwa mara ya kwanza, anapigwa mara ya pili mchanga. Labani yuko anachukua mali yote. Na mara ya tatu Labani anachukua, mara ya nne Labani anachukua, mara ya tano Labani anachukua, mara ya tisa Labani, lakini mara 10 Yakobo akakuja kufanya nini? Kubarikiwa. Na mwaka uliopita inawezekana shetani akakupiga chenga, lakini inuka. Na ndio malaika alipokuja kupigana na Yakobo, anampiga, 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 anamvunja kisukuni. Lakini Yakobo apende kuacha nini? Vita. Maisha ni vita. Chochote kile unaanzisha umetangaza nini? Vita. Na unapotangaza vita, hapana kukubali kitu inaitwa msamiati kushindwa. No. Tunapoanzisha chochote tumetangaza vita. Na tunapotangaza vita, shetani anajua chochote kile kitu tunachoanzisha, kwa sababu tunaanzisha na Bwana, kinataka kupeleka tuwe na jina nini kubwa. Kwanza hiyo siku shetani ataanza kupiga vita, anapiga vita, anapiga vita, anapiga vita, lakini zaidi anapiga na sisi tunapiga, anapiga na sisi tunapiga. Lakini yeye anatupiga, kama ni shetani atatupiga vita ya kimapepo, kama ni watu watatupiga vita ya kimwili, lakini sisi tutapiga vita ya nini? Ya kiroho. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.